Ndio pale Mtume sallallahu alaihi wasallam akatubashiria kuwa katika kila karne Allah humtuma mujaddid wa dini ya Allah. Kilipita kipindi huko nyuma watu wakawa hadithi wazitaja tu, iwe imethubutu haikuthubutu wataja tu. Allah subhanahu wa ta'ala akatuma watu wake na akawatumia wakawa ni sababu wanaovyuoni ambao walipambanua kwa huu umma, hiki kimethubutu kwa Mtume sallama, hiki hakijathubutu. Kama kwa mfano Al-Allama Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahimahullah. Na si ajabu ku Allah subhanahu wa ta'ala kujalia kuwa mujaddidun zaidi ya mmoja. Al-Allamatu Abdul Aziz Ibn Baz rahimahullah, na upande wa Yaman Sheikh Muqbil Al-Wadi'i Al-Alim Al-Imam rahmatullahi ta'ala alayhi. Leo ukitaka kuwazungumzia watu hadithi una tahadhari, kwa sababu watu wamefunguliwa macho, alhamdulillah, na ndio tasfia hii. Kwa ukaja hapa na hadithi ambayo haikuthubutu au ukaja na hadithi maudhu' fabricated, imetungwa kama wanavyofanya makhurafi. Makhurafi wa mara nyingi wasema tukitoa hadithi tuambiwe haikuthubutu, sasa tufanyeje? Tafuteni zilizothubutu, msiwadanganye watu. Tafuteni zilizothubutu museme, kisha mzifahamishe kwa watu kwa ufahamu wa wale wema waliotangulia, si ufahamu wako ya khalafi, si kwa ufahamu wako, kwa ufahamu wa salaf ridwanullahi ta'ala alayhim.